Lakini kitu cha tatu, lazima inahitaji uvumilivu wa kusubiri. Hicho ni kitu cha msingi. Watu wengi tunapokuwa na watu, yani tunang'ang'ana kwamba kitu fulani kiwepo pale tunapokuwa tunakihitaji au kitufanyie kitu tunachokihitaji muda huo huo. Lakini kumbuka, mwanadamu ana ubongo wake, ana ufahamu wake, ana maamuzi yake, ana maneno yake, ana maamuzi yake. Kwa sasa, baadaye ya kuzidi kupambana kubadilisha mambo kwa haraka, lazima tuwe wapole, tusubiri kidogo. Lakini ukiona umejiwekea deadline ya kusubiri ukaona hakuna matokeo, uwe tayari kuchukua hatua ya kitu ambacho tutakiongelea baadaye. Lakini pia cha nne, lazima hakikisha ujitenge na kila kitu chochote kinacholeta msongo wa mawazo. Nikiwa na maana gani? Tengeneza mazingira ya amani badala ya vita, badala ya msongo. Watu wengi wanapokuwa kwenye mahusiano wanakuwa ni chanzo cha maumivu, cha magonjwa.